Ndio kurudi nikakuta watoto wako nje wanacheza cheza hapo. Nikatengewa chakula nikawaita waje wale. Huyu ambaye ameng'atwa na mbwa nikamtuma muite mwenzako tuje tule. Baada ya kutoka tukakutana na mbwa hapo nje. Mbwa akamrukia na kumng'ata mdomoni.
Jana asubuhi tulikuwa tumekaa wote hapa na watoto. Sasa mbwa yani ni wa kwetu hapa, akatokea akawa amemkaribia mtoto kidogo. Sasa ile kumkaribia mtoto ndo akamng'ata sasa mara ya kwanza, tukamwacha. Baada hapo kidogo tulikuwa tumekaa, akamng'ata tena. Baada ya kumng'ata ndo tukamfukuza.
Nafikiri tukio kama tulivyolisikia jana, huyo mbwa ameleta taharuki hapa zaidi sana, ameleta madhara kwa sababu mpaka sasa hivi ameshang'ata watoto watatu.
Nikapata taarifa kwa wananchi kwamba kuna mbwa kichaa amefanya uharibifu na kung'ata watoto wawili, na pia akaenda kwa jirani yao pia mwingine akang'ata mtoto mwingine. Basi nikatuma vijana kumfuatilia yule mbwa, lakini nasemekana usiku walirudi yule mbwa na kufanya uharibifu kwa nyumba za majirani na kung'ata hata ng'ombe na kung'ata mbwa wengine. Ina maana jumla ya watu waliong'atwa, watoto waliong'atwa ni watatu. Wamuue kwa sababu ataendelea kuleta uharibifu. Tunaomba serikali iliangalie hili kwa jicho la tatu, au matibabu ya mtu aliyeng'atwa na mbwa ni, yani walio wengi hawawezi kumudu hasa gharama. Maana unaambiwa sindano moja ni 30,000.
Nilipokea kwanza mgonjwa mmoja akiletwa na mzazi ambaye alikuwa ni mtoto lakini mtoto huyo alikuwa tu kwamba, lakini taarifa ya jeraha hilo kwamba ilikuwa sababu kubwa ilikuwa ni kung'atwa na mbwa ambao katika maelezo ya mzazi anasema huyo mbwa baada ya kumng'ata huyo mtoto mmoja akaenda akamng'ata mtoto mwingine tena.